Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kuamka salama, vijana wako vizuri na tuko kwenye maandalizi ya mwisho kwa siku ya leo, tayari kwa mchezo wa kesho.
Okay. Swali kwa kocha Minziro.
Sawa coach, mchezo uliopita mlipata matokeo ya ushindi baada ya muda mrefu kupita bila kupata matokeo ya ushindi. Ushindi kwenye mechi iliyopita unaongeza chachu kiasi gani kwa kucheza na kikosi cha Simba ambacho kinaongoza ligi?
Yeah, kama ulivyosema ni tumepata ushindi wa kwanza toka ligi imeanza, lakini kikubwa nadhani tumekuwa tukipambana. Tulisema kwamba timu kama haijapata matokeo kidogo inakuwa pressure iko juu, lakini baada ya kupata matokeo mazuri kwa mechi iliyopita, at least pressure imepungua, kwa sababu unapokuwa unapata matokeo nadhani hata kisaikolojia inakuwa iko vizuri, so pressure imepungua, tutegemee kesho kuwa na mchezo mzuri kesho.
Asante. Swali la pili.
Mwalimu, kucheza na timu ambayo iko kwenye mazingira kama haya, hususan Simba wanaongoza ligi sasa hivi, kuna pressure yoyote mnaipata nyinyi kama Pamba?
Ya kwanza kama nimemwazi kwamba naheshimu Simba, timu kubwa, imefanya usajili mkubwa na sasa wanaongoza ligi, lakini bado na sisi pia tuna kikosi bora. Nadhani kikosi ambacho kimekuwa kikibadilika siku hadi siku na wenyewe mnajionea. Kwa hiyo baada ya kuheshimu Simba, lakini kama nilivyosema, kesho tutegemee kuona mchezo mzuri, hakuna zaidi ya kingine.
Okay. Swali la mwisho.
Kocha, mara ya mwisho umezungumza kwenye mkutano wa waandishi wa habari, ulisema mapumziko haya ya timu ya taifa ndio ungeyatumia kama pre-season yako ya kufanya maandalizi na timu na kuijua timu. Mpaka sasa kwa muda uliopata wa mapumziko haya, umeridhika kwa kiasi gani na kikosi chako, na kuelekea mchezo wa kesho unakuwa na imani kiasi gani kwamba kikosi ulichonacho sasa kiko tayari kupambana na kupata ushindi?
Ya nadhani ni kweli nimezungumza hivyo kwa sababu nadhani nilikuwa sijapata muda wa kufanya maandalizi ya aina yote. Ndani ya siku mbili tatu unacheza mechi, ndani ya siku tatu nne unacheza mechi, lakini kwa kipindi hichi ambacho tulikuwa kwenye national team ambazo mashindano ya AFCON kwa nafasi, nilipata muda ambao kujiandaa vizuri na nimepata zaidi kukielewa kikosi chetu, kukifahamu zaidi mchezaji mmoja mmoja, nimeweza kuwaelewa vizuri. Naamini kwamba jinsi ambavyo tumetrain kwa muda ambao tumeupata ni muda mzuri, na tumefanya masahihisho mengi kwenye attacking, kwenye defending, kote kote. Kwa hiyo mimi nategemea kesho kama wachezaji wetu watafuata yale maelekezo ambayo tumewapa, inshallah imekuwa na burudani nzuri kesho.
Okay. Asante coach Fred Felix Minziro kwa kueleza jinsi ambavyo kikosi chako kiko tayari kucheza mchezo wa nyumbani dhidi ya Simba Sports Club siku ya Jumaa hii ambayo ni kesho.